Mtazamaji, wenyeji wa Kakamega pale wanasema Wakenya wao kwenda nje ya taifa hili na kuingia katika mataifa jirani ni tatizo. Itakuwaje wenyeji ama majirani, itakuwa rahisi kwao kuingia katika taifa la Kenya? Wengine hapa pia wameweza kusema kwamba Wakenya wanasema kwamba kambi za wakimbizi nchini Kenya zifungwe, lakini upande mwingine Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba majirani waingie nchini Kenya jinsi wanavyotaka. Itakuwaje? Mtazamaji, zidi kutuma jumbe zako kwenye KTN News @NicholasWambua_ na hashtag leo mashinani. Lakini tukielekea katika maeneo ya Kajiado, wenyeji kule wanasemaje kuhusu mahusiano ya wenyeji wa Afrika Mashariki? Ikumbukwe kwamba sehemu ya kaunti ya Kajiado inapakana na mkoa wa Arusha nchini Tanzania, na mifugo wamekuwa wakilishwa Tanzania sawa na wale wa Tanzania kutafuta nyasi Kenya wakati wa ukame. Mtazamaji, hisia za wakazi wa Kajiado ni zipi? Hebu tuzipate.
Naona ni kitu inawezekana, lakini haitafanyika haraka, itakuwa kitu itachukua muda, hata itafanya because ndiye wakae chini watengeneze hiyo maneno, haitakuwa rahisi, itachukua time, lakini kwa maoni yangu najua inawezekana.
Naona haiwezekani kwa sababu nchi mingi za Afrika zinajipenda sana, kama tu Kenya ndio hatujipendi. Ukiangalia kama Tanzania, watu wa Tanzania hakuna wataki wa Kenya waishi Tanzania. Hapa walichukua ng'ombe wakafugia na wakachoma kuku zetu. Sasa hata ukiingia Tanzania, juu hata mimi naendaga Tanzania, mimi nafanya kazi ya mjengo, naendaga mpaka kujenga Tanzania. Ukiingia tu hapo hivyo, passport nini, mpaka ile nyumba unakodisha, chifu wako wanamuitaga barozi, mpaka waseme barozi, umekulala nyumba gani na utaamuka saa ngapi. Kwa hivyo hata sisi tukisema haiwezekani.
Ni kitu inawezekana pia. Unajua sasa hii ilikuwa wakati wa siasa, na tunajua siasa inakuja na mambo mingi, lakini sasa vile siasa imeisha, mambo imeisha sasa. Najua katika Afrika yote tutashikana pamoja.
Inawezekana tu hapo marais ama viongozi wetu wa Afrika watashikana na wakuja wakuwe kitu kimoja. Kwa mfano, ng'ombe juzi tulisikia zikichomwa huko Tanzania, zilishikwa zikafungiwa huko, kuku zilichomwa. Tukirudi kwa mpaka ya Uganda, wale wakulima wavuvi wa samaki wanashinda wakilia huko, wananyanyaswa na serikali ya Uganda. Na sisi hapa ndani tuko na rais wetu, na uwanga hatusikia akiongea ama kushughulika kwa kitu yoyote. Kwa hivyo hapo pia anaweza angalia, unakuta kwamba wewe ni kama mwanaume ambaye mtu anaingia kwa nyumba yako na anapiga mtoto wako na wewe huwezi kujibu maswali. Kwa hivyo yeye akisema inafaa atuambie ni ile hatua gani ile ambayo atachukua kusaidia katika kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika zinaongea sauti moja na zinashikana kwa kauli moja.